Jina naitwa Paul Kisabo, mimi ni mwanasheria wa mtandao wa wanafunzi Tanzania TSNP, vile vile ni mkurugenzi wa idara ya sheria TSNP. Tulipata taarifa kwamba Abdul Nondo amesafirishwa usiku wa leo, amepelekwa Iringa ili akawe charged kule katika mahakama ya wilaya Iringa. Na tumeongea pia na wawakilishi wetu ambao wapo Iringa, wametuthibitishia kwamba kweli yuko mahakamani. Kwa hiyo mpaka sasa bado kwa sababu kule kesi inaendelea, tumesikia hivyo. Kwa hiyo bado hatujapata maamuzi ya ile mahakama imesemaje, lakini maombi yetu ni kwamba apate dhamana kwa sababu wakili pia wa kutuwakilisha yupo kule Iringa. Kwa hiyo ndio hicho ambacho kinaendelea sasa hivi Iringa kuhusiana na kusafirishwa kwa mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi Tanzania.
Mimi naitwa Onesmo Lengurumwa, ni mratibu wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania, na ndio mashirika mawili ambayo pamoja na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tumeshiriki katika kuhakikisha kwamba Bwana Nondo anatendewa haki toka siku ya kwanza alipokamatwa kule Iringa. Tulituma mawakili kule, lakini bahati mbaya wakatupiga chenga wakamleta huku. Na leo tunapozungumza, kwanza tunashukuru mahakama imetusikiliza, pamoja na kwamba wameisogeza mbele. Sisi tunadhani kutokana na uharaka wa swala hili tungetegemea mambo yangeenda haraka haraka, lakini ndio proceedings za mahakama. Kwa hiyo hatuna cha kusema, tunashukuru kwamba jaji ameweka utaratibu huo na tutaendelea kuwa na subira. Lakini kinachotusikitisha sisi kama watetezi wa haki za binadamu ni huu mchezo na tikitaka zinazochezwa na vyombo vyetu vya usalama, kwamba sisi wanajua kabisa wamekuwa saved kuja mahakama ya Dar es Salaam leo, lakini wao wakamsafirisha usiku usiku kinyemela bila sisi kuwa na taarifa mtu wetu kumpeleka Iringa kuendesha mashtaka huku wakijua kwamba tayari wameitwa kuja kujibu mashtaka huku. Unaweza nikasema ni kuchezea haki za watu na kutokujali pia rasilimali za nchi. Lakini pia katika mchakato huo tunashukuru kwamba tumepata mawakili na wawakilishi wetu kule wako wanasimamia kesi. Tunapozungumza hapa sasa hivi kesi inaendelea. Kwa hiyo mrejesho ni kwamba pengine huenda pia kule nako swala la dhamana limeshindikana. Jumatatu swala la dhamana itajulikana, lakini kimsingi ni kwamba kesi hiyo ilipaswa kusikilizwa hapa kwa sababu Bwana Abdul Nondo kwanza alitoweka katika maeneo haya ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kisheria jurisdiction, mahakama zinazopaswa kusikiliza swala lake ni za huku Dar es Salaam, kwa sababu mnafahamu kwamba alitowekea huku Dar es Salaam. Kule Iringa alikuwa tu kuripoti polisi, lakini tunashukuru, lakini pia malalamiko na tuhuma zote zimetolewa huku Dar es Salaam. Kwa hiyo kitendo cha kumkimbiza usiku ni kitendo tu cha kutaka kupoteza haki za raia huyu ambaye ni mwanafunzi na kiongozi wa mtandao wa wanafunzi Tanzania. Sisi hatupingi tuhuma walizomtolea, ila tunachojaribu kulinda ni haki ya huyu mtuhumiwa. Ametuhumiwa, amejiteka, basi twende mahakamani, mahakama ikasikilize tuhuma hizo, na kama itamkuta amefanya makosa basi aweze kuadhibiwa kwa mujibu wa sheria. Lakini kuvuta muda na kuendelea kuvutana huku na huku, kwanza kuna mtesa yeye mwenyewe, hatujui anaishi katika mazingira gani, hatujui anakula nini, hatujui anakaa wapi. Nyinyi ni mashahidi kwamba tumehangaika katika vituo vyote vya polisi hapa bila kujua yuko wapi. Kwa hiyo sisi tunalaani kitendo hichi kwa ujumla cha kufanya tikitaka za namna hii juu ya haki ya huyu mwanafunzi ambaye ni kiongozi kabisa halali wa mtandao wa wanafunzi. Lakini pia mahakama jana ilishatoa utaratibu kwamba waje wasikilizwe hapa. Mimi nadhani wangeona umuhimu wa kuacha kumpeleka kule huku akisubiri shauri hili lisikilizwe leo. Kwa hiyo kitendo cha kumsafirisha huko usiku huku tayari wameitwa huku, tunaweza tukasema ni kutokujali haki za watu, lakini pia kufanya kazi bila kuzingatia utawala wa sheria, taratibu za sheria za nchi. Kwa hiyo mimi nadhani moja kwa moja kesi inayoendelea kule Iringa haikupaswa kuendelea leo, kwa sababu tayari tulikuwa tuna kesi ambayo ilishawasilishwa mapema na walijua kabisa kwamba hiyo inasikilizwa hapa katika registry hii ya Dar es Salaam.